Hashim ni baba wa familia kwa sasa. Ukiachana na utangazaji, Hashim akirudi nyumbani anakuwa wa design gani?
So mnyonge. So mnyonge. So mnyonge.
Kwa nini sio mnyonge?
So mnyonge kwa sababu natakiwa kujua na kukumbuka mara zote kwamba na watu nyuma yangu wananiangalia. Sasa hivi na familia yangu kwa ujumla, mama, baba, wadogo zangu wawili na mtu yoyote ambaye ananihusu kwa damu. Lakini pia najua kwamba nina mke wangu nyumbani Bi Nasra na na mtoto wangu nyumbani Maalim Ishan. Sio, umeelewa eh? Kwa hiyo sipasi kuwa baba mnyonge sana, lakini mara nyingi mimi huwa ni mtu ambaye niko nyumbani full time. Napenda sana kusikiliza pengine muziki kidogo. Movie ndo napenda sana nikiwa nyumbani, lakini kama kuna kitu huwa kinanitambua especially usiku pakiwa pametulia ni YouTube. Na hii inalazimisha hata mke wangu naye kuwa pembeni yangu mara zote. Kwamba sasa yule ndo anafanyaje pale. Unajua inaweza ikawa inacheza Arsenal na Leicester, afu unaulizwa hapa Messi ndo kavaa namba ngapi? Sio, umeelewa? Lakini yupo hapo, wewe upo unaangalia. So mimi ni mtu wa familia, napenda kuwa nyumbani muda wote, na mara nyingi off yangu huwa naitumia nikiwa kwa mama. Mara nyingi nakuwa off Jumatano au inabadilika kutokana na mahitaji ofisini. Kwa hiyo ninapokuwa nimepumzika nyumbani full time, natumia muda wa familia yangu na mimi kwa ujumla kuwa pamoja, hasa kwa mama.
Hashim ni Mpare. Akifika nyumbani kuna vyakula huwa ambavyo akivikuta huwa anaenjoy sana.
Ni kweli.
Ni nini na nini?
Mimi napenda ubwabwa. No doubt. Yaani ubwabwa sasa sijui nikuhadithie wanavyopika. No. Mimi napenda wali. Ndio chakula ambacho kinanivutia zaidi nyumbani. Yaani wali samaki napenda.
Na mboga gani?
Wali maharage samaki napenda. Yaani vikiwa hivyo navutiwa zaidi. Alafu baada ya hapo pembeni nakula mchicha kama mchicha peke yake au sukuma wiki ile au nini cabbage sijui ikiwa imepikwa tu separate pembeni. Mi ndo vitu ambavyo vinanivutia zaidi. Mi kula napenda, yani ni miongoni mwa starehe zangu binafsi.
Ya kula. Tumetoka kwenye chakula. Watu wengi wamekusikia ukitangaza mpira, especially mechi ya Simba na Yanga. Kama hutojali unaweza kutuambia, unaweza kudeclare interest. Wewe ni mshabiki wa timu gani? Wa Bongo.
Mimi ni shabiki wa timu inayoshinda. Timu yoyote inayoshinda wakati natangaza mechi ndo timu yangu.
Kwa nini?
Lakini hakuna mtu ambaye hapendi starehe. Na mtangazaji ili uwe mahiri unapaswa ukae kwenye timu ambayo imeshinda kwa sababu ni upande wa furaha. Yaani hebu ushawaza unatangaza, wamefungwa maskini. Da. Huwezi kuamini, yani alikaa vibaya akapigwa tobo, pasi imepita pale pale kwenye mguu wake, watu wameweka kambani, ngumu kumeza, lakini watasawazisha kipindi cha pili. Wamefungwa goli moja. Hakuna. Utamsikia tu mtu goli, funga goli zuri, sensational, fantastic, hivyo yani. Ni kwa sababu wanaoangalia wenye timu zao wanapenda furaha. Wewe unatakiwa ujiunge nao kwenye ile furaha. Kuna wakati ambako baadhi ya mashirika hasa Uingereza yaliripoti kwamba these are few comments, these are few commentaries that were better than the goals. Kuna washereheshaji walipita na magoli, kuna watangazaji walitangaza vizuri magoli, utangazaji wao ukawa mtamu kuliko hayo magoli yenyewe. Kumbuka goli la Sergio Kun Aguero la dakika za lala salama, Manchester City wanaofunga QPR. Manchester United kashashinda mechi yake.
Na mechi imekwisha.
Draw ya Manchester City na QPR ilikuwa inaamua kwamba Man United ni bingwa. Wakafunga goli. Mungu amweke
Nadhani kwenye dakika 2-3 za mwisho.
90 na jumlisha. Mungu amweke yule Peter Drury. Hatari sana. So ni watu ambao tunawafuatilia, na sisi timu ambayo ukiwa kama mtangazaji, timu ambayo unaishangilia ni ile timu inayoshinda kwa wakati huo. Kwa hiyo siku akishinda Mbao ni ya kwako, siku akishinda Yanga ni wa kwako, siku akishinda Simba ni wa kwako, akishinda sijui Alliance au sijui Mtibwa au wote ni wa kwako.
Ya, nakumbuka kwa sababu hata magazeti ya Uingereza yaliandika goli tamu limetangazwa na mtangazaji mahiri. Nadhani walikuwa kwenye engo hiyo ya kwamba goli zuri, yani mtangazaji alitangaza goli vizuri zaidi kuliko goli lenyewe.
Yes.
Tukirudi utuambie ndoto zako. Utuambie ni role model wako.
Kwa maana mtu ambaye unamwangalia kama kioo kwa ndani na nje ya Tanzania.
Mimi ndani ya Tanzania binafsi najiangalia mwenyewe.
Kwa nini mwenyewe?
Yaani mimi ni mfano kwangu mimi mwenyewe. Kwa sababu mpaka nakuja kuwa mtangazaji wa michezo, mimi nafanya habari za michezo, naandaa habari za michezo, natangaza matangazo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo kama nilianza mimi mwenyewe nikawa bora na watu wakanipokea, napaswa kwanza nijifunze kwamba nilipita wapi na wapi hapa kwanza. Nijiangalie mwenyewe hapa kwanza. Alafu nitengeneze misingi mizuri ya season 2 yangu mwenyewe. Lakini nikitoka kwangu mwenyewe, wapo watu wengi ambao nawaangalia. Kwa mfano, wakati sasa naanza rasmi kuwa nafanya matangazo, nilikuwa namsikiliza sana mtaalam Masud Masud.
Yeah.
Masud Masud ana sauti moja nzuri sana.
Sana sana.
Masud Masud manju wa muziki, ana uwezo mkubwa sana wa kufikisha ujumbe wake kwa hadhira kwa aina ya matangazo ambayo anaifanya. Yaani kama tunaandika essay, hiki ni nini, sababu zake ni nini, faida yake ni nini, hasara yake ni nini, hitimisho ni nini. Ni mtu mzuri sana, ametulia, anakupa kile unachotamani kukisikiliza. Kwa mtu mwingine ambaye najifunza ni watangazaji wote wa michezo hapa nchini. Kwa nini? Ukimsikiliza mwenzio anatangaza, una uwezo wa kujua kwamba hapa alipaswa kusema hivi. Kwa hiyo nikifanya mimi nitafanya hivi. Hiki hakikuwa kizuri kukisema, mimi sitakisema. Huyu alikuwa bora, kwa nini awe bora zaidi yangu? Kwa hiyo kuna namna moja au nyingine ya kujifunza na kutengeneza kitu kutokana na watangazaji wengine wote. Lakini ukizungumza role model kama role model hapa ndani, mimi najichukulia mwenyewe, lakini nawaangalia magwiji ambao wamepita kwenye mpira wa miguu, matangazo na vipindi mbalimbali vya michezo, Baron Muhuza, Charles Hillary, hao wote ni mabosi wangu walionitangulia kuanza kutangaza mpira, kina Baraka Mpenja, Florian Kaijage, Clifford Marion Ndimbo, sijui, yani watangazaji wengi sana wamepita hapo. Lakini kwa nje ya Tanzania, of course nina hamu siku moja ya kuwa mtangazaji ambaye naiwakilisha Tanzania nje ya mipaka yake. Vincent Makori nilikuwa namwangalia kwa jicho la tofauti sana, Voice of America. Vincent Makori kwanza ana muonekano, ana sauti ya peke yake, lakini ana deliver content vizuri sana mbele ya hadhira yake. Pengine siku moja naweza nikawa mtu ambaye anafanya kitu anachokifanya, au wakati ambako Salim Kikeke anafanya BBC World Sports.
Yeah. Hao ndio ma role model wako kwa ujumla, ni kioo chako kwa nje. Mimi nataka unijibu kwa haraka haraka. Mara ya kwanza unakaa kwenye mic, sasa naenda live kusikika, natangaza mpira, iwe kwenye matangazo ya La Liga ama VPL, uliipokeaje na ilikuwaje?
Mara yangu ya kwanza natangaza mpira kama kinara, niliforce kingi.
Kwa nini uliforce kingi?
Nilianza matangazo ya mpira kama mtangazaji namba 2 nyuma ya mtangazaji namba 1, Baruan Muhuza. Ndo mtu wa kwanza mimi kutangaza naye mpira, tena ilikuwa La Liga. Kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza kutangaza La Liga kwenye TV yetu, na ilikuwa ni mechi kubwa ya El Clasico, alikuwa yeye na mzee Charles Hillary. So nilipita nyuma yake kwa muda kidogo, nikapata na kauzoefu. Siku hiyo nilipangwa kutangaza mechi na Florian Kaijage. Ilikuwa ni mechi mbili siku ya Jumamosi. Kumbe Florian Kaijage tayari kashatoa udhuru kwa mabosi wangu kwamba hataweza kufika. Kwa hiyo mechi ilikuwa inaenda Kiingereza tu kawaida. Mimi niko studio muda mrefu sana, nishaandaa karatasi za mtangazaji namba 1, mtangazaji namba 2. Unajifunza. Kwa hiyo vile unavyomuona naandaa, mimi nishaandaa zote mbili, nishachora kwa sababu mzee kachelewa kidogo, ina maana akija pengine ana udhuru, akija tu anakuta tu tayari mambo tunaenda.
Umemwandalia mnaanza.
Uzoefu unasaidia. Mimi nikaandaa hivyo vitu vyote, afu baada ya dakika 7 kabla ya mchezo kuanza, Florian Kaijage ndo napata taarifa kwamba ana udhuru, hawezi kufika. Nikampigia simu Baruan Muhuza, alikuwa ni manager wa sports department wakati huo. Nikamwambia bosi bwana, hapa 1 2 3. Akaniambia basi iache hiyo mechi, alishatoa taarifa kwamba ana udhuru, hamna namna. Mimi ile nikaichukulia kama nafasi ambayo naweza kuonyesha kitu. Nikaruka na mechi. Tangaza mwenyewe habari za wakati huu, mimi ni fulani, Leo ni Atletico Madrid wanacheza na fulani. Haikuwa imenyooka kama hii. Nikapiga mechi ikaisha. Ilivyoisha tu, Boss Barwan akanipigia simu. Ambacho hatujui sisi. Sisi mabosi wetu ni watu ambao wanafuatilia vitu sana. Yaani wanaweza wakakaa kimya wakaona labda kama hamna kitu, lakini wanafuatilia kweli kweli. Na ukitaka kujua wanafuatilia, fanya live au program hata ya saa 8 usiku. Vuruga kitu kidogo tu, ndio utajua wanafuatilia au la.
Ndio utajua kama wanafuatilia.
Akiwemo afisa mtendaji wetu mkuu Mzee Tido. Anaamini sana vijana, anatoa nafasi, ukiwa na wazo kampelekea atakuruhusu wewe na department yenu mfanye hicho kitu. Ukikosea kidogo utaambiwa. So Barwan alinipigia simu baada ya mechi kumalizika. Akaniambia mechi, umetangaza mechi, nimekusikia. Nikwambia uiache, lakini si mbaya kwa sababu una uthubutu. Kipindi cha kwanza kilikuwa kizuri sana. Kimeenda tu hivyo kwa sababu ulikuwa unatangaza kimeenda. Kipindi cha pili kuna muda ulikuwa unakaa kwenye reli unatoka. So hebu jitahidi kwenye mechi inayokuja wiki ijayo. Hajui kama kuna mechi inafuatia baadaye. Mechi za wiki ijayo endelea kujifunza zaidi, pengine unaweza kuwa mtangazaji mzuri baadaye. So mechi iliyofuata ya pili mimi nikaruka nayo.
Vile vile.
Vile vile nikapiga. Nilivyopiga akaniambia wakati unaanza mechi dakika 15 za kwanza 20 ilikuwa kawaida. Dakika 25 za pili ukaanza kurudi kwenye mstari kidogo kidogo. Lakini kipindi cha pili mimi kwangu, kwa mtu ambaye anaanza kujifunza, kilikuwa kizuri. So keep up the good work, itakuwa hapo. Mimi ndo ilianza hapo. Kwa hiyo mimi nilitangaza kwa kujilipua. Ukweli nilikuwa natetemeka kwa sababu sijai kuwa mtangazaji namba 1, nilikuwa nawaza nitafanyaje, mtangazaji namba 1 anapitaje, lakini nafikiri ilikuwa turning point ya mimi kujifunza kitu kingine na ilianzia hapo.
Yeah.
Yeah.
Na ulishatangaza mechi moja ambayo ni ngumu kwako, yani unahisi mechi ni ngumu kwako, iwe kwenye VPL ama kwenye La Liga.
Kwenye La Liga siku ya kwanza napewa El Clasico, ilikuwa ni mechi ngumu sana kwa sababu inabidi uimpress idara yenu ili waendelee kukuamini, uendelee kufanya hizo mechi.
Kuamini.
Lakini wakati natangaza mchezo wangu wa kwanza pia wa Simba na Yanga, ilikuwa ni, unajua Simba na Yanga Ukisema Simba na Yanga tunaelewana, ni mechi kubwa Afrika Mashariki na Kati, ni miongoni mwa michezo mikubwa barani Afrika na sehemu mbalimbali duniani.
Yeah. Unajua Ni dabi ya 5.
Yes, sehemu mbalimbali duniani wakati huu mchezo unapigwa, either kuna Watanzania au watu ambao wanaufahamu mchezo huwa wanafuatilia. Kwa hiyo wanaujua sana huu mchezo. Yaani watu wana details sana za huu mchezo, wanaujua sana. Slight mistake inaweza ikakugharimu. Kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi, lakini ilinifanya kuwa makini zaidi na kuifanya mechi ikiwa imekamilika. Kama kuna mtu alisikia vizuri wakati nafanya mechi ya Simba na Yanga, ni kama nilipuyanga hivi sauti. Sauti ilikataa kutoka kabisa kwenye dakika 7-5 za kwanza, ilikataa kabisa. Lakini nashukuru Mungu, kadiri muda ulivyozidi kusogea nilikuwa napata utulivu, momentum ya mechi yenyewe ilikuwa inanifavor, nilikuwa na backup nzuri ya James Samuel, so it was good. Though nilikuwa na wasiwasi pia.
Yeah. Azam TV pekee ndio wano introduce wanaotangaza mpira, ndio wana haki hiyo. Haraka haraka ndani mule mna watangazaji wa kina Rotten Ngoda sijui nani. Kuna mtu ambaye ukimwangalia unaona da, huyu ananipa pressure.
Mimi hapana, mimi hamna ambaye ananipa pressure. Kusema ukweli, hamna mtu ambaye ananipa pressure. Kikubwa ambacho huwa nakifanya, kwanza huwa nafurahia ambacho watu wote wanakifanya pale ndani. Lakini ambacho hawakijui ni kwamba wakati kila mtu anakwenda kutangaza mpira, kama nina nafasi either kuangalia marudio au live wakati mechi inaenda, mimi na vitu vingi sana najifunza kutoka kwao. So hainipi pressure kumuona Ngoda pengine anatangaza mechi, Baraka, Pasco au siku ambayo legendary anarudi labda Barwan au Florian. Hainipi pressure, bali inanipa confidence zaidi ya kuangalia na nisome nipitie kwao, mwisho wa siku nije kuwa na kitu kizuri baadaye.
Mimi nikiwa naelekea kumaliza, kwanza wape neno moja vijana ambao umekuwa ukiwa inspire, kwa sababu sasa huko ni mwaka wa 4 mpaka wa 5. Ina maana kuna vijana wako nyuma yako na wa inspire. Wape neno moja la kuambia kama wanahitaji kufuata nyayo zako wafanye nini. Alafu kuna game yangu hapa ya maswali matatu tutaenda nayo.
Okay, kikubwa ni kwamba maisha ni haya haya. Kwanza Mungu anakupa unachostahili, si kile ambacho unakitamani wewe, lakini pia tusiache kumwomba Mungu. Tujifunze kila siku, tupambane, tuangalie namna ya kubuni vitu vipya kila siku, na nafikiri hiyo ndio njia pekee ya kuweza kulimudu game kama uko kwenye industry hii ya masuala ya utangazaji, tasnia ya habari. Lakini kwa sisi ambao pia tunayapambania maisha yetu, Mungu kwanza, ota vikubwa, alafu ishi kwenye ndoto yako. Ahlan.
Ah, Mtangazaji bana, kuna mtazamaji wangu, kuna game ambazo nilikuwa nimemwandalia huyu bwana ambazo anatakiwa azifanye. Bana, sasa tunachotakiwa kufanya, kuna vitu mimi, kuna maswali madogo ambayo nitakuwa nakuuliza yanatakiwa yajibiwe kifupi hivyo hivyo. Jina kamili la Pele.
Arantes Nascimento. Edinson Arantes Nascimento.
Edson Arantes do Nascimento. Pele. Hilo umefaulu. Tunakwenda swali la pili. Diamond Alikiba.
Alikiba.
Naomba kipande cha sekunde 30 uniimbie cha nyimbo yote ya Alikiba kwako bora.
Alipita mama mmoja mfanya biashara pembezoni kidogo ya Karim, alikuwa amebeba sufuria kichwani.
Asante. Tunakwenda. Hapa Wema, Mona Lisa.
Mona Lisa.
Waimona.
Mona Lisa ni rafiki yangu wa karibu sana. Tunashare vitu vingi, tunafanya kazi nyingi sana ambazo ni za kujifunza vitu vipya kila siku na vya kuingiza pia pesa. So na urafiki wetu ni wa muda mrefu tofauti na ilivyokuwa kwa Wema, though haifuti kile ambacho nakifeel kwa Wema.
Mshabiki wa Chelsea.
Yep.
Chelsea mara ya kwanza kabisa wanarudi kwenye fomu yake nadhani 2003 2004 kama nitakuwa sijakosea. Nitajie fullback ya kulia ya Chelsea mwaka ule.
Fullback, honestly siwezi kukumbuka. Siwezi kukumbuka, ni swali la buba.
Chelsea mara ya kwanza anachukua ubingwa wa UEFA.
Yes.
Fullback ya kushoto alikuwa nani?
Fullback ya kushoto alicheza Ashley Cole, lakini
Mbona kama huna uhakika?
fullback alianza kucheza Ashley Cole alafu akamalizia mechi Bosingwa kama nakumbukumbu vizuri 2012.
Yeah. Ebane, tukiwa tunafunga, mimi nataka anivimulie goli lake bora zaidi kwa kile alichokifanya pale nilichokifanya hapa kwenye kamera za Bona TV.
Sijui kama nitakumbuka haya. Okay. Hii ilikuwa mechi yangu ya kwanza. Of course ndo mechi yangu bora zaidi nafikiri kuwahi kutangaza na imeniweka kwenye ramani. Mechi ya Simba na Yanga. Simba anashinda goli 1-0, goli linafungwa na Meddie Kagere. Kipa wa Yanga alikuwa Ramadhan Kabwili. Mimi namuita kipa wa mchongo. Mara nyingi yani huwa yeye ananiita mtangazaji wa mchongo, mimi namuita kipa wa mchongo. Movie ilianza katikati alafu kufumba na kufumbua ikaangukia kwa John Raphael Bocco. So cheza vizuri pale kati, John Bocco nafasi kwa Simba. Mimina cross Medi. We, wacha hiyo. Wacha hiyo. Meddie Kagere anatetema, sio mimi, ni Mungu.
Ebana, hiyo ndo burudani inayopatikana hapa Bona Sport. Ulikuwa nami Abu Ramadhani ambaye nilikuwa nakuongozea gurudumu hili. Chao.